Mungu anasema tu ya kwamba maadui zako sasa hawana nafasi tena katika maisha yako. Karibu tena kwa mara ingine tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Baba nasema ni asante katika kipindi hiki, endelea kutuongoza. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kumbuka tu ndani ya studio uniite tu Omwana wa Eno. Na siku ya leo tutakuwa tunapata tu kutoka katika kitabu cha Samueli, Samueli 16 itakuwa inatupeleka tu moja kwa moja hadi mstari wa 10. Maneno mazuri sana haya ambayo tunapata hapa. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mtoko wao. Hakika maswala mazuri sana chambo hili. Tunaambiwa tu ya kwamba huyu Yese alikuwa na watoto, na katika watoto wake hakika hakuweza kudhamini mtoto mmoja. Mtoto mmoja hakuwa anadhaminiwa. Katika mstari huu tunakuta tu ya kwamba wakati Mungu ametuma mtumishi wake kwenda kufanya kitu tunaita kwa anoint mtoto katika nyumba ya Yese. Yese anaona tu watoto ambao ako nao. Yaani Yese alikuwa na watoto 8, lakini kwake anapitisha tu watoto 7. Ndipo anaulizwa, kunaye yoyote aliyebaki? Yaani katika harakati hii tunaweza tu kufahamu ya kwamba katika maisha ambayo unaishi, hakika mpenzi mtazamaji, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba umekuwa ukipitishwa katika hali ngumu sana na maadui zako. Na katika harakati kama hii tunaona hata wazazi ambao ni wako wanaweza kuwa ni maadui zako. Yaani mzazi ambaye amekuzaa anakusahau kabisa, hawezi kutambua. Yaani unapitishwa katika hali ngumu na maadui zako mpaka unakuta hata wazazi wako, hata watu wa jamii yako hawakutambui. Yaani hutambuliki, hata kila ambacho unafanya hakitambuliki. Yaani huyu kijana tunaona anachunga ng'ombe na hatambuliki. Hata kazi ya kuchunga ng'ombe unajua ni kazi ngumu sana, lakini hawamtambui ya kwamba ako. Yaani kama hata ni chakula, utakuta ya kwamba walikuwa wanakula chakula wanamaliza. Ndipo huyu kijana anapojitokeza, unaona papa anasema hey, na hata tulisahau akatoto. Akatoto kalikula kweli. Yaani katika harakati tunaweza kufahamu ya kwamba hawa maadui ambao wamekuwa wakikupitisha hata wako tu ndani ya nyumba yako, wako katika jamii yako, ni maadui ambao uko tu nao. Yaani we unaenda kufanya kazi, hawana haja. Yaani wazazi wako hawana haja. Na katika harakati hii Mungu ameweza kukuhifadhi. Niko na ujumbe ya kwamba Mungu ameweza kukuhifadhi. Umekuwa ukipitishwa katika hali ngumu na maadui zako. Maadui zako wamekuwa wakikupitishia katika hali ambayo si nzuri, na umekuwa ukiishi ukihuzunika sana. Kumbuka siku ya leo ujumbe ni kwamba Mungu ametuma mtumishi wake akuje akuchakue wewe. Mtumishi wake anakuja kukumwakia mafuta ya kukuweka wakfu ambapo hautaonwa tena na maadui zako. Siku ya leo ni siku nzuri kwako, na ukumbuke ya kwamba utakuwa tu unateuliwa na Mungu kulingana na tabia yako. Ukumbuke pale mwanzo nilikueleza tu ya kwamba kuna dawa. Niliwasihi tu ya kwamba wakati mnafuatilia kipindi hiki mtakuwa mnafahamu maswala na vile utakuwa unatengeneza uhusiano wako na Mungu. Nikasema kuna dawa, na usisahau kumeza dawa ambayo nilikueleza, ambayo ni kukumbuka na kushika amri 10 za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio uponyaji ulianzia huko, na tunakuta uko pale umekuwa ukifuatilia kipindi hiki. Sasa tumefika siku ya leo ambapo na kuelimisha ya kwamba katika kutibiwa kwako Mungu ametuma mtu. Kuna mtu Mungu ametuma kuja kwako kukuthibitishia, kukuwekea yani mafuta ya ulinzi, ambapo maadui ambao wamekuwa wakikuhangaisha kila wakati, yani umekuwa ukihangaishwa na magonjwa kila wakati. Ugonjwa ikikuja yoyote tu ni lazima ipitie kwa nyumba yako, yani shida ikikuja tu ni lazima kwako ipishe kwanza ndio iende. Yani hata kama itakuwa ina, kama ni ugonjwa utakuwa unashika watoto kwa nyumba ama wewe, lakini inapisha kwanza. Lakini wakati huu tunaona ya kwamba maadui zako ambao wako pale wamekuwa wakitaka yani mambo ya kuchukua baraka zako. Wakati wewe unafanya kazi, wao wametekea tu ulete ng'ombe wakamue maziwa wakunywe. Mungu anasema ni wakati sasa wako wa kukunywa maziwa. Sasa wao wakamue maziwa na wewe ukunywe. Wakati huu Mungu amekuwa akitazama. Huyu Yese anapitisha watoto wake, ambapo mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ametuma anamuuliza, uko hawa ni watoto wako wote? Yani paka anakasahau. Yani mzazi, yani unasahau paka mtoto wako. Yani imefika wakati sasa, wakati Mungu ametumana uponyaji kwako. Maadui ambao walikuwa wakiteka nyara baraka zako wameteka nyara paka wameshindwa, paka wazazi wako pia wamekuwa wakichangia. Yani umekuwa ukihangaika katika malisho pande hiyo, na kumbe ni wazazi wako. Unarudi jioni unawapea ng'ombe, wanakamua, wanakunywa maziwa, na baraka ambazo zinakuja ni zako, wanateka nyara. Mungu amesema huu ni mwisho sasa, hakuna tena kutekwa nyara. Na kwa sababu umekuwa ukifuatilia mafundisho haya, tunaona siku ya leo tangu uweze kushika mafunzo na amri 10 za Mwenyezi Mungu, Mungu ameanza kuzungumza ndani ya maisha yako. Tangu tuanze kipindi hiki, inatakana uwe umeanza kuona utofauti katika maisha yako. Na siku ya leo na kuhimiza ya kwamba katika tatizo ambalo unapitia, kumbuka ya kwamba maadui zako hawana nafasi tena katika maisha yako. Maadui zako ambapo wamekuwa hata wazazi wako waliokuzaa hawana tena nafasi katika maisha yako. Maadui ambao wamekuwa ni ndugu zako. Unajua wakati adui yako anakuwa kama ndugu yako, ni vigumu sana kujua huyu ndugu ndiye ananiangamiza. Wewe utakuwa unaongea tu na yeye, unacheka tu na yeye, lakini ndani ya roho anasema tu haka ni lazima tukaangamize. Lakini siku ya leo, kama Yusufu alipouzwa na ndugu zake, nawe ni siku yako siku ya leo, kwa sababu umekuwa mwaminifu, katika macho za Mungu, katika mbele ya Mungu. Na Mungu anasema katika kupitia tu omwana wa Enoch, wacha ukaweze kupata ujumbe ya kwamba mambo yako yameweza kupatilika na ukaweza kuchukua hatua ya imani. Na masuala kama haya yatatendeka tu kwa maisha yako kama umeweza kuzingatia amri 10 za Mwenyezi Mungu ambazo tumeweza kunakili vizuri na ziko kwa mtandao na umekuwa ukifuatilia. Siku ya leo Mungu anasema tu ya kwamba maadui zako sasa hawana nafasi tena katika maisha yako. Umekuwa ukihangaika, watoto wako wakihangaika, yani jamii yako inahangaika, hata mavuno kwa shamba inakauka, yani kila kitu unajaribu kufanya kinakauka, kinakuwa tu kitu yani cha kuhangaika tu. Umekuwa mtumwa katika shamba lako, umekuwa mtumwa nyumbani kwenu, yani umekuwa mtumwa mbele za wazazi wako. Wazazi wako wako hai, lakini umekuwa mtumwa. Siku ya leo na kutangazia uponyaji ya kwamba katika kuaminia neno la Mwenyezi Mungu, Mungu ametuma mtu, na huyo mtu ni huyo mtu ambaye ameshafika kwa nyumba yako kwa kuweza kuzingatia na uamini na uzingatie amri za Mwenyezi Mungu. Huo ugonjwa utauona tena, hiyo laana utaiona tena, hayo mateso utayaona tena, hayo majaribu, hayo magonjwa. Niwaaminie, wakati utakuwa unamuomba Mwenyezi Mungu atakuwa anasikia, kwa sababu tayari amefanya ukombozi. Usiombe Mungu, wapendwa wa wengine huwa wanaomba Mungu, alafu Mungu anajibu maombi. Usiombe tu Mungu na ukae tu pale, yani unakaa pale, we umeshapata uponyaji, lakini wewe bado unakaa pale unashikilia na shida zako tu, unashinda ukilia tu. Wakati uponyaji umefika, ondoka, ondoka. Tunaona kijana huyu aliweza sasa kuondoka akaingia viwango vingine. Kama ni kutembea, anza kutembea sasa katika macho ya hawa maadui, wakaweze kuona vile unatembea. Maswala mazuri sana, neno nzuri sana. Aki Mungu hutazama, Mungu ameweza kutazama, amesema siku ya leo imefika kikomo, katika majaribu yako imefika kikomo. Yaani watu ambao wamekuwa wakikupitisha katika majaribu, wakitaka kutoea bahati yako, Mungu amesema hapana, hawatakuona tena katika network yao, katika network ya kupika ramli ya kuona jina lako na kuona kasi yako, hawataiona tena. Neno mzuri ambalo linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba utakuwa unazingatia, utakuwa unaendelea kutufuatilia, utakuwa unatilia mkazo katika kuaminia neno la Mwenyezi Mungu, neno la uponyaji, neno ambalo maadui wanaposikia ukisema katika jina la Yesu wanatetemeka. Yani katika jina la Yesu ujitie moyo na ujitie nguvu, usirudi kuwa mwoga tena. Wachana na mambo ya uoga sasa. Simama mbele. Sasa ni wao kutazama ukibarikiwa. Wakati wa kubarikiwa hakuna sasa tunaogopa ati fulani ataniroka, ati papa ataniroka, ati mama ataniua. Watakuwa wanatazama wakati wewe unabarikiwa, kwa sababu muda ya kuteseka unakuwa na mwanzo na mwisho, na siku ya leo imekuwa sasa ni mwanzo na mwisho kwako. Wakati ilianza ilionekana ni ngumu, lakini katika uponyaji, katika ukombozi, na kutangazia tu ya kwamba uendelee kumtumainia na bidii yako, usimwache Mungu tena, usiache Baba tena, usiache amri zake tena, kwa sababu katika kurudi nyuma, maadui ambao wanatazama ukibarikiwa, Watakuwa na wivu, na wakati watataka kuinuka tena wapate pato, we umeshikilia imani yako, amri ya Mwenyezi Mungu, na utakuwa unapata uponyaji. Nasema ni asante sana kwa neno hili, ni asante sana kwa himizo hii, ni asante sana kwa ujumbe huu, ni asante sana. Na ukumbuke ya kwamba nilikuambia tu ya kwamba ujumbe huu ambaye aliona ni vizuri ukaweza kuupokea, ukaweza kutilia mkazo, ukaweza kutilia maanani na ukaweza kuweka katika practice. Wakati tutakuwa tunakutana tena, usema hakika mwana wa Enoch, hilo neno ambalo ulizungumza lilikuwa langu na nikaona, na hakika ninabarikiwa mbele ya maadui zangu. Ulikuwa unaogopa hata kufanya biashara. Amuka sasa, kesho amuka na mtumba yako, amuka na viazi zako, amuka, enda sokoni, tangaza, tangaza, tangaza na utangaze ushindi, kwa sababu maadui ambao walikuwa wakikutesa watakuwa wanatazama tu, lakini hawana uwezo tena ya kupinga baraka zako. Yaani wazazi wa kijana huyu hawakuwa na uwezo, hawakuwa na uwezo tena, wakaona mafuta yanamiminwa, yaani mpaka wakashangaa, ah, mbona sio sisi? Mbona sio wa kwanza? Mbona sio wa pili? Mbona si watatu? Wacha sasa maadui zako wakatazame tu, na hakuna kitu ambacho watafanya kukudhuru. Kuanzia leo wewe uko huru. Kuanzia leo magonjwa yakaweza kuondoka kwako. Kuanzia leo umaskini uanze kuondoka kwako. Kuanzia leo aminia na ukumbuke katika mafunzo kama haya, ukitaka uponyaji kama huu uendelee katika nyumba yako, katika boma lako, ukumbuke kuzingatia amri 10 ambazo nimeweza kukuletea ziko kwa mtandao, na uzifuatilie na utakuwa unabarikiwa sana. Nasema ni asante katika kuelimika, pia nami naelimika na inakuwa ni vizuri sana. Baba, nasema ni asante, asante kwa neno hili, asante kwa ujumbe huu, asante kwa mtazamaji ambaye unaendelea kumwokoa katika minyororo. Alikuwa anateswa na maadui zake, hangefanya biashara, hangefanya kazi, hangelala. Kila wakati usiku watu wanalala, yeye ni kupiga hesabu, kujenga ghorofa ambazo hakuna, kupanda mashamba ambayo hakuna, kununua mashamba ambayo hakuna. Sasa anaenda kununua shamba lake, anaenda kujenga ghorofa yake, anaenda kununua gari lake, wachana na kupanda magari ambayo hakuna. Papa, kwa sababu unataka kumuinua mbele ya maadui zake, na maadui hawana tena uwezo katika maisha yake. Mungu, mimi nasema tu ni asante. Wakati yote inatendeka kwa mtazamaji huyu, wacha ikatendeke kwa haki na ikakupendeza. O Mungu, usiruhusu aibu ikapatikana katika neno hili. Wacha likawa neno la uzima, neno la uponyaji, neno la nguvu, na tutasema ni asante. Asante Mungu katika kuniongoza nami pia kwa kufanya maswala kama haya, kwa kuleta ujumbe kama huu, nasema ni asante. Endelea kuwa nasi, ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante sana kwako. Nakumbuka tu kuendelea kutufuatilia kwa mtandao tu, wakati unaandika jina Dr. LJ Media, ni utakuwa unabarikiwa sana sana. Kutuma maoni nasema ni asante. Kupongeza kipindi nasema ni asante. Kama uko pia na swali nasema ni asante, litakuwa linafika tu na nitakuwa nalishughulikia.